Hiyo ndio kazi mlinipatia, na hiyo ndio kazi mimi nafanya, na nafanya na bidii sana. Mimi mnanielewa? Hawa watu wengine hawana mpango, wacha msipoteze, na we cannot hand over to people hawana mpango. Ati mpango yao Ruto must go. Sasa Ruto must go itakusaidia na nini? Hujui vile vijana wetu watapata kazi, hujui vile kilimo itaendelea, hujui vile watoto watasoma, huna mpango ya ajira ya vijana. You have no plan to do anything. Ni mtakubali hii story ya hao watu ambao hawana mpango yoyote? Ati kazi yao kubwa ni ukabila, shares, sijui ya nani, sijui chuki, sijui kisirani. Hata mwangalia wakiongea, si wanaongea na kisirani mingi sana, ni kama sijui nani aliwakosea. Na kama wako na kisirani na mimi, wawachane na Wakenya, wakuje tukutane kando huko, kama namna gani? Nitawamalizia pale kando wao watu. Sijui kama tunaelewana. Ya muhimu ndugu zangu watu wa Kakamega, ya muhimu ni vile vijana wetu watapata kazi, vile kilimo itatupatia pesa, vile watoto wetu watasoma na vile matibabu itapatikana. That is what is important to us as a people, to the people of Kakamega, to the people of Western and to the people of Kenya. Hapa Mumias mahali ilikuwa miwa hailipwi, sasa miwa inalipwa kwa majira. Wafanyikazi wa Mumias hamujasikia ya kwamba hawajalipwa, wanalipwa ikifika tarehe 25, 27 wanalipwa. Nilikuja hapa kupatiana bonus na hiyo ilikuwa kidogo. Mimi narudi hapa Disemba hapo Mumias kupatiana bonus mara mbili ile tulipatiana Januari mwaka huu. Hiyo maneno nimepeleka Nzoia, kulikuwa na wajeuri sana kule. Nimepeleka hiyo maneno Muhoroni, nimepeleka hiyo maneno Chemelil, mpaka imefika Suni. Hiyo mahali yote tumewafukuza wakora, tumewaondoa matapeli, na nimesema ya kwamba ile leasing program iko pale. Number 1, mkulima alipwe 10 days. Akipeleka miwa yake siku 10 awe amepata pesa yake. Mfanyikazi alipwe kama wafanyikazi wengine. Na Disemba vile vile mimi nakuja Nzoia kupatiana bonus. Mimi nitaenda Chemelil, mimi nitaenda Muhoroni, mimi nitaenda Sony. Nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba kilimo ya miwa haileti umaskini, inaleta utajiri katika sehemu hii. Kwa yale mambo machache tumefanya just by reorganizing in the last 2 years, tumemalizia hapa kupanga panga tu maneno hapa Mumias na watu kujua ya kwamba hakuna mchezo. Mapato ya kilimo ya miwa imetoka bilioni 50, mwaka huu tumepata mapato ya bilioni 90. My program ni kuhakikisha ya kwamba ile pesa tunapata kutoka miwa iwe sawasawa na ile pesa tunapata kutoka chai. Saa hizi tunapata kutoka chai bilioni 215. Hapa kwa miwa tulikuwa 50 billion. Sasa tumefika 90. My program is to make sure in the next 2 to 3 years we will be getting as much from tea as we are getting from sugarcane. Ili tuondoe umaskini. Tumekubaliana na World Bank ya kwamba hii kuinua watu wa chini, tuko na sasa pesa bilioni 5 ya kupatia wale wafanyabiashara wa chini, wale wadogo wadogo wale. Na mujipange, kila ward tunataka wafanyabiashara wadogo wadogo 70, tuwapatie kila mmoja wao 50,000, na sio mkopo, grant, yani pesa grant, sio mkopo, ndio wainuke. Tunaelewana? Wafanyabiashara 70 kwa hii constituency yenu hii ya Lugari tuko na pesa milioni 21 Ya kupatia wale wafanyabiashara wadogo wadogo. Na hiyo kazi mimi nitakuja hapa Kakamega mwezi wa 8, 9, tukuje tupatie hawa pesa hiyo, tuinue kila mtu. So this empowerment is not an haphazard temporary program. It is a program in our manifesto, how to lift those at the bottom of the pyramid through making sure that they are organized in cooperatives, they are organized in SACCOs, they are empowered to do business, and that is why we have a whole plan on how we are going to lift those of us who are at the bottom of the pyramid so that they can join the rest in growing the economy of our country. And we are going to work on it, all of us together.
You are watching Wasos TV.